Kinakuwa tofauti.
Kiswahili unataka kukiweka vizuri, yani unaona kinakataa.
Hapo Kiswahili tu anarudi
Dakika 7 zimebaki tukatoe pesa.
Kiingereza
basi, umeniwahi kaka. Yeye ndo anaijua hiyo lugha, akaikuwa nayo, anacheza nayo.
Ah, kimbozimbozi, ungesema kimbozimbozi, mapema sana.
Hitolile.
Mapema sana. Hii issue Chisano imekaaje? Yaani mchezaji Simba ana takwimu sawa na mchezaji ambaye karibia anaongoza ligi. Ukiangalia assist, ukiangalia kina Mpanzu ni miongoni mwa wachezaji wenye assist nyingi, lakini anaonekana yani kwamba Simba ameathiriwa na kukosa ubingwa mfululizo, ama kuna issue ambayo labda ni ya kimpira tu ambayo kwako wewe unaweza ukawa unaijua.
Ila anaonekana madhaifu zaidi kuliko ubora, au ni kweli wana uwezo mdogo?
Penda shoti huyu.
Yaani anaangalia sehemu ya kuminya tu.
Penda shoti upete huyu. Sikiliza bwana, nikwambie. Unajua changamoto kubwa iliyopo, kuna vitu kama vitatu hivi. Mimi kwa maoni yangu. Kuna wanaoifananisha Simba ya sasa inayopitia magumu tangu Simba imeanza kupata shida ya kutokutoa mataji tangu msimu wa mwaka 2021-22 mpaka sasa, wanaitazama hiyo Simba hiyo, wanailinganisha na Simba hizo zilizopita kuanzia mwaka 2021 rudi mpaka miaka 2017.
17.
Sio, umenipata? Hilo jambo la kwanza, watu wanalinganisha. Cha pili, ukiangalia ni propaganda. Kila timu inayokuwa kwenye peak hapa Tanzania kwa wakati huo huwa inakuwa na propaganda kubwa, propaganda ambayo taielezea baadaye, sije nikamaliza. Ya tatu ni namna ambavyo timu sasa yenyewe inavyojipambanua kwa watu nje. Na sasa hapo nianzie kule mwanzo, watu wanapolinganisha Simba za msimu kuanzia mwaka 2021-22 mpaka sasa na watu wanaoiangalia Simba ile ya mwaka 2020 21 mpaka 16 17. Simba ya miaka ya kuanzia 2016 mpaka 21 ilikuwa ni Simba ya moto kwelikweli. Ilikuwa ni Simba inaopiga mwingi she. Yuko mchezaji mmoja wa Yanga wa zamani aliwahi kuniambia kuna mechi moja ya Yanga walicheza na Simba pale kwa Mkapa. Mechi ilisha bila bila, man of the match alikuwa Beno Kakolanya, alikuwa kipa wa Yanga wakati huo. Yule mchezaji ananisimulia, ananiambia ilifika kama dakika ya 10 hivi aligeuka akamuuliza Kevin Yondani, kwani mapumziko bado au vipi?
Mechi ikiwa inaendelea.
Anakwambia kuangalia kwenye skrini pale anaona dakika ya 10. Anakwambia ile Simba ilikuwa inawashambulia ilikuwa ngumu kucheza nayo.
Haikupumzishi yani.
Yeah, yani jamaa anasema walikuwa wanapelekewa moto Yanga mpaka ilifika wakati akafikiri dakika refa ameongeza amejisahau. Kumbe ndo kwanza dakika ya 10 ya mchezo. Ukitoka hapo, hiyo ndio Simba ambayo Yanga alicheza nayo nusu fainali ya FA. Yanga alichezea gongo 4-1.
Mwamuzi Arajiga,
Hiyo mechi mwamuzi Kayoko andaa wa katikati. Yanga anapigwa 4-1 kwa Mkapa hapo. Mechi ambayo Bernard Morrison alitoka amefanywa substitution akapitiliza akaenda dressing room akaondoka.
Yes.
She, Simba ile sio Simba hii. Sasa mashabiki wa Simba ambao waliishi maisha ya raha wakati ule, sasa hivi pira biriani, sasa hivi mpira wanachokiona hawaioni Simba ile, kwa sababu kwenye fikra zao bado haijaondoka.
Enzi zinaitwa pira biriani.
Na unajua kwa nini? Kuna baadhi ya wachezaji wakiwaona tu wanawakumbusha Simba yao. Kwa hiyo ukimuona Clatous Chota Chama, mtu anakumbuka ile Simba ya Konde Boy la Libwalia, sijui. Mimi kuna siku niliwahi kukaa nikasema wanaofikiria hivyo pia wasidharauliwe, wana hoja. Kwa sababu mimi nilikuwa nafikiria Simba ile ile she kwa wachezaji wa sasa anaweza akaingia kwenye ile timu labda Rushine De Reuck. Yule anaweza akaingia kwenye Simba ile. Kapombe kwa sababu alikuwepo, siwezi kumweka kwenye mfanano kwa sababu Kapombe alikuwepo bado wakati ule. Simba ile she ilikuwa imesheheni. Kuna John Bocco nyuma yake yuko Rally Bwalya, benchi yuko Kagere, yaani walikuwa wanabadilishana Bocco na Kagere.
Meddie Kagere,
Nyuma yuko Rally Bwalya, Chama, Miquissone. Hapa shimoni hapa kwa kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Gerson Fraga.
Vieira.
Huyo alikuja akamweka benchi Mkude huyu Mbrazil. Na kuna wakati alikuwa kukosekana pale juu kulikuwa kuna akina Ndemla, akina Mzamiru Yasini. Chini hapa
Mtukutu Mgana.
yuko Pasco Wawa, yuko Erasto Nyoni.
Mzee wa pasi za kukatisha.
Oya, huku yuko Mohamed Hussein, huku yuko yule bwana Shomari Kapombe.
Nazana Kulibali.
Wewe Simba ile ulikuwa ukiingia kichwa kichwa lazima ukae babu. Yule Florent Ibenge alikujaga na AS Vita hapa. Alikulaga chuma hapa. Wale Ahli wale wanaenda kushinda Champions League ya Mosimane. Walikuja hapa Taifa wakafa. She, Simba ile ukilinganisha na Simba hii, kweli tofauti ipo kubwa. Yaani Simba ile wewe unacheza kwa
Lazima umtukane Selemani Mwalimu.
Lazima umtukane Mwalimu.
lazima, yani kuna, kwa hiyo mashabiki wanaumia kwamba mbona Simba ile tuliokuwa nayo Simba bora tena sio kwa msimu mmoja, ilikuwa msimu huu ukiisha inafanywa maboresho. Nakumbuka mimi aliondoka mtu mmoja anaitwa James Kotei, akaletwa mtu anaitwa Tadeo Lwanga pale Shimoni.
Kahata.
Engineer.
Kwa hiyo mashabiki wa Simba waliishi maisha mazuri sana. Ni hata maisha tuje hata kwenye maisha ya ukweli mimi na wewe. Leo ukawa baba ana hela nyingi, mnaishi vizuri. Siku zikipotea, mnaanza kuwa na mashaka, maisha yanakuwa maisha magumu. Hata
Yanakuwa ya kumbukumbu sana.
sasa mnakaa mnaangalia, mkiangalia picha zenu zile mko mbuga za wanyama, mko Dubai nini, mnaanza roho inawauma. Ndio watu wanaoifananisha Simba hii na Simba ile.
Na ile iliyopita.
Lakini eneo la pili la propaganda. Timu inayofanya vizuri kwa wakati huo huwa inatawala propaganda kwenye vyombo vya habari mpaka mitandao ya kijamii. Yes.
Na mpaka inaonekana inapendelewa.
Yeah, yes. Simba waliwahi kuwa huko, waliwahi kuwa na nguvu hiyo wakati huo msemaji wao Haji Sunday Manara. Simba walikuwa na power share. Yaani Simba walikuwa wana nguvu kubwa ya ushawishi.
Mpaka Yanga walikuwa wanaamini TFF wote wabaya.
Mpaka Yanga baadhi ya mashabiki waliamini TFF inawafavor Simba tu. Sasa uzuri Mungu alivyokuwa anajua kutengeneza mambo. Leo hii Yanga inafanya vizuri, rejimu iliyokuwa TFF wakati ule wa Wallace Karia ndio ile ile ipo mpaka leo.
Ndio ile ile.
Yes, kuna baadhi ya nyakati wanapitia msuguano, lakini basi ingekuwa amui mabingwa. Hata kama ikatokea mnasema bwana kuna jitihada huwa zinafanyika tusiwe mabingwa, lakini mnakuwa mabingwa kiuhalisia.
Na sasa hivi Simba ndio wanaolalamikia.
Sasa hivi Simba tena anaonekana kwa TFF hana nguvu, anaonekana mtoto yatima. Lakini ukweli ulivyo, kila timu inapokuwa kwenye ubora wake inatawala propaganda. Kwanza inakuwa ndio timu inayouza story mjini kwenye vyombo vya habari kuliko timu yoyote. Si unanielewa? Leo hii mimi na wewe hapa tuseme ukweli, mwandishi apewe mic kaoji mchezaji wa Simba, atamfuata nani? Atamfuata Chama, Mpanzu, Oura,
Ura.
Rushine.
Libasege, Rushine Deroki, Selemani Mwalimu. Si umenipata? The rest inaenda wachukua wale waandishi, kaambia kaiojini Yanga. Hapa tuanze na nani? Yaani kwanza hapa hicho kigugumizi. Nikianza na huyu kuongea na Max, mbona atakayemuoji Pacome atakuwa na story nzuri.
Jigi.
Anaenda kumuoji Pacome, anawaza atakayemuoji Jigi atakuwa na story nzuri kuliko mimi. Au kila mtu anawaza hivyo.
Dube.
Kwa hiyo na ilivyo sasa, na hizi timu zinazokuwa zinafanya vizuri na zenyewe huwa zinafanyaga umafia. Zikikukuta mwandishi oya oya, unachotwa. Unakuwa sehemu ya ile timu, kupenyeza propaganda ya ile timu.
Kubeba ajenda.
Watachukia baadhi ya waandishi, lakini uzuri wanajua kwamba huo ndio ukweli, kwa sababu wengine wanayaishi na wamewahi kuyaishi hayo maisha. Wanachukuliwa, wanakuwa wao ndio channel yao, kwamba propaganda kutoka kwenye klabu inabidi ipite kwa mwandishi fulani. Si umenipata hapo? Kwa hiyo ikija huku kwa wasikilizaji, watu wanaofuatilia, inasambaa huko, inaonekana na ile timu inahakikisha muda wote itajwe yenyewe tu, kwa sababu iko kwenye ubora.
Kinasambaza huko.
Na unajua kwa nini? Kwa sababu na wao wanatafuta namba, wakienda kwenye makampuni kutafuta matangazo ya biashara, waonekane wanafanywa vizuri.
Si mnaona?
Kwa hiyo anakuonyesha bwana, umeona namba zangu hizi? Mimi ndio mtu ninayefuatiliwa sana. Nitakupa mfano leo uelewe. Simba ilikuwa ndio timu ya kwanza na ndio timu inaongoza kwa kuwa na wafuatiliaji wengi Instagram mpaka sasa. Lakini uweze amini, kwenye nyakati ambazo wao walikuwa wanafanya vizuri, hawakuwa wa kwanza kufikisha subscribers wengi YouTube. Yanga ndani ya muda huu aliofanya vizuri, Yanga wamefikisha subscribers wengi YouTube kuliko Simba. Kwa nini? Yanga wamehakikisha kwenye hichi kipindi ambacho wako vizuri, wanateka propaganda zote mjini, wanahakikisha kila sehemu izungumzwe timu yao, ifuatiliwe timu yao, ili wakija makampuni yanataka kuwekeza, Yanga wanaambia jamani, nyinyi mnataka tuwape matangazo, Mbona namba zetu hizi?
Mm.
Hiyo hela mlokuja nayo ndogo, sisi tunataka hela hii.
Sisi tunaweza kuhakikishia mzigo wako utafika kwa watu milioni 50 kwa mfano.
Si umenipata hapo? Kwa hiyo
Mm.
Unasemaje?
klabu zinatengeneza propaganda.
Mm.
Na ndio maana haikuwa kwa bahati mbaya wakati ule Simba inafanya vizuri, jezi yao kuwa na mabango mengi sijui ya nani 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 nani.
Mm.
Ni kwa sababu ilifika wakati Simba kila mwekezaji anataka kuwekeza Simba tu matangazo yake. Ni kwa sababu wakati ule Simba ilikuwa inafanya vizuri na wao walikuwa wanafanya propaganda, Simba itajwe sana, na hiyo iko duniani kote. Yaani ukiwa timu bora kwa wakati huo, make sure tumia njia unazojua wewe, timu yako iwe ndio inafuatiliwa sana, inatajwa sana. Ndio maana siku hizi umeona hata kila timu imekuwa na hizi idara za usemaji na nini za mawasiliano, kwa sababu wameshajua kumbe huku ndo nguvu ya kutengeneza propaganda yetu.
Mm.
Alafu eneo la tatu ni nyinyi sasa kama klabu mmejipambanua vipi?
Mm.
Mimi kitu kimoja tu ambacho Simba sasa hivi kinawarudisha nyuma ni kwenye uongozi wao. Kuna baadhi ya nyakati kunakuwa na sintofahamu inatokea, kunaonekana kama kuna makundi na nini, ile kwao ndo inawarudisha nyuma. Kwa sababu gani? Unaona Simba waliokuwa huko nyuma wakali, Simba walikuwa yani wanapishana kweli kwa kauli, kuna baadhi ya nyakati, lakini uelekeo wao ulikuwa mmoja.
Mm.
Ndicho hata ambacho Young Africans wanafanya sasa hivi.
Mm.
Usifikiri mule kama sasa hivi
Mm.
viongozi wanasema huyu engineer huyu katufelisha kwenye usajili msimu huu, ila hawawezi kwenda kumkunja shati engineer, umetufelisha kwenye usajili, tupishe na sisi tufanye.
Eh.
Wala wanasema huyu engineer sikapatia kusajili miaka 3 iliyopita, msimu huu kakosea, huyu sio malaika, hebu tumwache aendelee.
Mm.
Ndio maana usikii migogoro.
Na ndio kwanza unasikia hajasajili yeye, sijui nini.
Unasikia watu wanaibuka wanasema sasa msimu huu hajasajili tajiri, alimwachia kocha. Sasa tunarudi kule kule. Kwa hiyo wewe rais wa klabu unaruhusu vipi timu isajili eti kisa kocha kasema? Kwa hiyo kocha angemwambia sajili Chisano, ningesajiliwa Yanga nikachezee.
Eh.
Haiwezekani.
Haiwezekani, kwa sababu rais kama kiongozi wa juu wa klabu lazima ufanye mapitio ya huu usajili una afya.
Eh.
Nakupa mfano, mimi Patrice Evra aliwahi kusema hivi, Paul Pogba ilikuwa kila kitu freshi kwenda Real Madrid wakati anatoka Juve, mara akaenda Manchester.
Eh.
Unajua kisa nini? Florentino Perez alimwambia wakala wa Pogba, kweli tunamhitaji Pogba, ila sio kwa hela hii unaotutajia wewe,
Mm.
Haendani.
haendani na hii thamani. Huyo ni rais wa klabu shehe. Kwa hiyo yani hauwezi Yanga ikafanya vizuri eti tumtaje engineer, eti Yanga ikifanya vibaya engineer asitajwe.
Tumdake kocha.
Haiwezekani. Au leo hii Yanga ambavyo haifuzu kwenda hatua ya robo finali Champions League, eti engineer tumtoe kwenye huo msururu.
Eh. Ilikuwa chini ya Arafat.
Haipo hiyo, lazima umtaje.
Arafat kwanza alishajiconnect na timu ya wanawake huko.
Yaani engineer Hersi, it is for good and worse. Yaani ikitokea Yanga imefanya vizuri,
Eh.
Ni yeye.
lazima tumsifie amefanya vizuri, ameiongoza timu.
Mm.
Inapo encounter changamoto, lazima tuseme engineer hapa umefeli.
Ni yeye.
Na yeye kama kiongozi mzuri lazima akubali kupokea kwamba mimi sio malaika, kuna muda nitakosea, kuna muda napatia.
Mm.
Lakini mkiwa watu werevu ndo mnarudi kuangalia, kwani mizani inasemaje, anapatia asilimia ngapi?
Mm.
Labda 60, kakosea asilimia
Afanya cost benefit analysis.
Mm.
40. Ukipiga hesabu hapo unaona bado ana faida kubwa anatuletea huyu engineer. Ndio maana Yanga wamenyamaza kimya. Usifikiri GSM ghalibu haumii Yanga kutokwenda robo finali, kwa sababu yeye biashara zake Yanga inapofanya vizuri ndo biashara zake
Mm. Mm.
Zinaonekana.
zinazidi kumea, zinazidi kuneemeka.
Mm.
Kwa hiyo Yanga anapofanya vibaya, yeye mwenyewe akikaa na mwangalia yule engineer, engineer msimu huu wewe umenitia hasara wewe. Lakini anaangalia huyu engineer, mbona ameshanipa mafanikio haya kwenye timu. Huu msimu ndo kakosea, wanasema tuendelee. Ndio hata ukienda Ulaya iko hivyo. Madrid si wale. Sio kila mwaka wanashinda UEFA. Kuna miaka UEFA washindi, ila wakiangalia alipowatoa Florentino Perez rais wa klabu mpaka leo wanaambia baba wewe endelea tu.
Mm. Mm. Kaa.
Wewe kaa tu.
Mm.
Sasa hicho ndio kitu ambacho kwa Simba Sports Club kimekosekana. Simba majungu yaliingia.
Eh.
Hayo ndo alikuja akavuruga structure ya uongozi. Ndio maana yanatokea makundi kwenye klabu. Na Yanga kulizuia hilo.
Mm.
Ndio maana ilipofika wakati Yanga kina engineer, okay. Bwana Mshindo Msolla si ndo mwenyekiti?
Eh.
Haya, GSM wao wakafinance mambo yakaenda, Yanga akawa bingwa wa ligi kuu baada ya miaka kama 4 kupita.
Eh. Eh.
Wakaona simemaliza nyinyi kina Mshindo Msolla, si zamu yetu.
Eh. Eh.
Haya, watu wote waliokuwa kwenye regime ya Mshindo Msolla
Wote ngua.
Wamekuja na system yao, engineer kaeka watu wake ambao wanaweza kufanya nao kazi. Ndivyo maisha yalivyo.
Na wakaflash mpaka wachezaji. Yaani kwamba wewe kama ulikuwepo kwenye enzi ngumu, achana na yeye Juma Shabani kabla yao.
Juma Shabani, Bangala.
Kuna panga lilipigwa
Ah, mwanzoni kipindi kile.
Waligonga watu 17 wale.
Juma Abduli, sijui nani,
Wachezaji wakaonekana wanaenda kuchukua stahiki zao, wametia nani viwalo pale.
ama siala nini.
Fahamu mchezo ni. Lakini nikwambie kitu kimoja ambacho Chisano amezungumza vizuri sana hapa.
Sasa upete unaweza ukala muda mrefu kidogo, alafu tulishaahidi tutaonekana waongo waongo. Acha tupige simu kwa washindi ambao wamechukua pesa.
Yes.
Tulisema na nusu tunatoa hela, tulishatoa hizo pesa. Na mmoja kati yao awakilishe wenzake, alafu wewe
Semaje?
Wow.
uendelee na uchambuzi. Aha, huyu wa kwanza, huyu kaniwawa kweli, huyu hapatikani.
Atakuwa huyo.